WEMU Online TV inakuletea shabiki kindakindaki wa Yanga, mwenyewe anaitwa Majani na Majani ndio hayo hapo kama unavyoyaona. Habari yako?
Njema tu, habari za kwako mtangazaji?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Mimi kwa jina kabisa naitwa Ngorokoro Paja, lakini jina langu mimi ni Majani kutokana na kama unavyoona.
Mm.
Nilipata jina la Majani wa Yanga kutokana na kwamba mimi vazi langu ni majani.
Mm-hmm.
Kwa leo umeniona nimevaa kidogo tu, lakini kuna siku nitavaa mwili mzima, nitavaa kwa aina ya pekee, kuna muda mwingine muonekano wa shati, muonekano tofauti tofauti.
Mm.
Kwa mimi ndo Majani, kwamba mimi ndo utambulisho wangu Majani.
Na wewe umetokea wapi haswa mpaka kuipenda Yanga?
Mimi ni mzaliwa wa Mbeya lakini ni mkazi wa hapa Dar es Salaam.
Mm.
Kwa sasa ili wazo pia nimelipata kutokana mimi nakaa Mbeya. Mbeya kule sisi ni wakulima. Tunalima mpunga, tunalima migomba. Kwa moja kwa moja nimepata wazo kutokana na vitu ambavyo ninaishi navyo karibu.
Mm-hmm.
Migomba ndio ilinipa wazo la mimi kuwa Majani. Mpaka leo naniona ni shabiki kindakindaki wa Yanga, Majani wa Yanga.
Naona umeshika na vuvuzela, hebu linyanyue kidogo mtazamaji alione. Hebu mpulizie mtazamaji wa WEMU Online TV aone.
Lipo hapa tayari. Aone kidogo.
Ha, mtazamaji huyo ndio shabiki kindakindaki wa timu ya Yanga. Na nimeambiwa kwamba huwa una uwezo wa kutembea sana. Hili limekaaje?
Kutembea mimi ndio jadi yangu.
Mhm.
Sawa, mimi ninatembea na ndio iliyonitambulisha mimi ni tofauti na mashabiki wenzangu wa Yanga.
Mhm.
Mimi ninatembea sehemu tofauti tofauti. Natembea kwenda mikoani. Safari yangu ya mwisho nimetembea kwenda kutoka Dar es Salaam mpaka Singida. Tulivyoenda kucheza na ile mechi, tukaenda kushinda pale. Kama unakumbuka, si ndio? Nilitembea kilomita 720, mimi nimemaliza kilomita 580 kwa mguu.
Kwa mguu. Hujawahi kuzimia njiani?
Hapana, hapana, hapana kubwa, kwa sababu Mungu amenijalia hilo.
Mm.
Amenijalia afya njema, niko vizuri kwa kweli. Sehemu nikichoka nachukua gari ambayo labda kilomita kama 3 4 ili nikute sehemu ambayo nitaenda kupumzika. Lakini sehemu nyingi, iwe polini iwe wapi, mimi ninatembea na ninakuwa fiti.
Wanyama wakali njiani unawakwepa vipi usiku?
Ukiona nimepita sehemu ambayo ni usiku kuna poli, lazima niulize wenyeji.
Mm. Mhm.
Jamani, hii njia ni salama?
Mhm.
Najiridhisha kabisa, nafsi imeridhika kwamba hii njia ni salama, wenyeji wamekwambia ni salama.
Mhm.
Hata iwe vipi nitapita usiku wa manane, usiku sio wa masita, mimi ninapita. Lakini sehemu yenye wanyama ninachukua gari.